Sisi tunachokiamua, huyu binti kwa sababu tulimkanya mara kwanza na hakusikia na hakuelewa. Sasa hivi huyu ukimwangalia, yani hata ule uti wake wa mgongo, ule mkia wa mwisho ukiuangalia hivi haupo, hauonekani, yani unaonekana kabisa, yani umetoka, yani ukimwangalia hivi mtoto kwa kweli halizishi hali yake. Mimi nilichokuwa sisi kama viongozi wa eneo husika tulichokuwa tunakiomba, huyu mtoto achukuliwe na serikali, apelekwe watoto tuleane, akaishi kule. Lakini akiendelea kuishi hapa tutakuja tuitwe siku moja huyu mtoto kafanyaje, amekufa. Na huyu binti kama sisi ni viongozi hatutakiwi tumuone katika eneo letu la Mwabasabi.
Uongozi wa mtaa wa Ibolelo halmashauri ya mji wa Geita wamefikia makubaliano ya kumfukuza dada anayefahamika kwa jina la Anastasia Robinson, mkazi wa mtaa wa Ibolelo kata ya Nyankumbu, baada ya kugundulika kumfanyia ukatili mdogo wake wa kiume ambaye amekuwa akimpatia mateso mbalimbali, hali ambayo imepelekea mtoto huyo afya yake kuzorota. Wakizungumza na vyombo vya habari baada ya kufika katika eneo hilo katika kujionea hali ya mtoto huyo, baadhi ya viongozi wa mtaa huo wamefikia makubaliano ya pamoja na wananchi wa eneo hilo kumfukuza katika mtaa huo, huku akisema binti huyo awali aliwahi kufikishwa katika ofisi za serikali ya mtaa wakimtaka kuacha tabia ya kumnyanyasa mdogo wake, lakini aliendelea kufanya hivyo.
Tunakerwa kina mama, tumekerekwa kwa mwanamke mwenzetu au binti. Hawa watoto waliachwa na mama yao mzazi akawa akapoteza maisha, lakini akawakabidhi kwa baba yao mzazi. Huyo baba yao ana watoto wengine wa kufikia. Alivyoachiwa huyo binti mmoja akae nao watoto akiwa kama dada yao, akawageuza manyanyaso. Yaani mtoto anapigwa, anachomwa moto. Mpaka wananchi sasa wakina mama kama kina mama tulioguswa na uchungu, tulifikia steji ya kuumia kinafsini, yani moyoni mwetu tukawa tumeguswa, tukaamua hata tusogee tuite stomu au tuite wananchi ili waje watusaidie tunalitatuaje hili jambo. Mtoto hali yake inatisha. Yaani kina mama, hata kama mliopo hapa wenye roho hiyo au wenye ujasiri wa kutesa watoto au mabinti mnaokabidhiwa wadogo zenu na baba zenu, mjaribu kujirudi na kuwa mfano wa kuigwa, msiwe mfano wa kushangawa kama huyu binti. Anaachiwa chakula, yeye anapatia mwanae, huyo mtoto anashindishwa na njaa. Hao watoto wako wawili ambao waliachwa na marehemu. Baba anajitahidi kuemea, lakini dada yake na huyu mtoto ndo anayemnyanyasa mdogo, anawanyanyasa wadogo zake.
Kwa kweli ilifikia hatua mimi nikapiga simu polisi ili waje wamchukue. Mtendaji akasema hapana, acheni, watakuwa wamejirekebisha. Baba tukamwambia sasa, chukua huyu mtoto ukakae naye. Baba ikabidi mpaka barozi huyo wa jirani akaamua achukue mtoto aweze kuishi naye amlee. Baba akagoma, akasema waliondoka na barozi wakaenda mpaka hospitali, wakaenda akapima mtoto, akaandikiwa dawa na akashauriwa. Mimi nimekuwa nikija hapa mara kwa mara kumwangalia huyu mtoto anaendeleaje. Kwa kweli mtoto alikuwa na hali nzuri, lakini sasa leo napigiwa simu kufika hapa. Nafikiri mwandishi
Sisi tunachokiamua, huyu binti kwa sababu tulimkanya mara kwanza na hakusikia na hakuelewa. Sasa hivi huyu ukimwangalia, yani hata ule uti wake wa mgongo, ule mkia wa mwisho ukiuangalia hivi haupo, hauonekani, yani unaonekana kabisa, yani umetoka, yani ukimwangalia hivi mtoto kwa kweli halizishi hali yake. Mimi nilichokuwa sisi kama viongozi wa eneo husika tulichokuwa tunakiomba, huyu mtoto achukuliwe na serikali, apelekwe watoto tuleane, akaishi kule. Lakini akiendelea kuishi hapa tutakuja tuitwe siku moja huyu mtoto kafanyaje, amekufa. Na huyu binti kama sisi ni viongozi hatutakiwi tumuone katika eneo letu la Mwabasabi.